Kushirikiana na wao.
Tuseme ile A B C C, mimi sasa kuna nguo za mizimu na siku ya mizimu. Navaa leo ni siku ya nguo hii ya mzimu, na pengine una kilinge chako na nguo yake ipo na vitu kama hivyo. Sahi ni sahihi?
Hiyo mwanzo hiyo itakuwa ni mambo shirki sasa. Wana zimu wa kuwekea nguo fulani namna fulani, yani uweke nguo hivi hivi.
Jumatano ndo siku ya mzimu, nivae nguo nyeusi ya mzimu au libololo la Kimasai, leo maalum ya mzimu.
Basi haifai. Basi. Basi haifai. Mambo hayo nguo ya Kimasai, nguo nyeusi, hilo ni zimu halifai. Kwa hiyo haifai kushirikiana na mshiriki wa namna hiyo. Utakuwa ni mushkili.
Alafu kwamba usipofata yanakuadhibu, yanakufungia mambo yako na nini. Njia gani sasa? Njia gani ya kuepuka?
Sasa ufuata na kuadhibu, na mimi nitakwambia kwa nini wewe kufanya njia ya kushirikiana naye? Wewe mwenyewe unataka, wewe mwenyewe unatotora ukashirikiana naye. Kwa nini kushirikiana naye? Kama wewe kushirikiana naye kama ukiingia, sasa tafuta njia ya kutoka sasa. Sasa kwa mwenyewe umejidhuru mwenyewe. Kwa nini kushirikiana na mtu mbaya? Ni kama kushirikiana na njia mbaya sasa. Nenda kugeuke wewe kisha utasema nitoe njia gani? Kwa nini kushirikiana na wewe?
Jamani,
Ah.
swali la mwisho,
Hii ndio fursa, watu kama wanajua kuwapata.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Toka katika nafsi ndio.
Shehe, mimi nataka kwamba nifafanulie kati ya wale ambao wameritadi, kuna mwanamke walikuwa wameishi na kindoa ya Kiislamu na mume wake.
Hii ni fursa bwana, sio fursa.
Huyu mume amekwenda kutafuta maisha yake. Baada ya kwenda kutafuta maisha yake, kurudi, amerudi ameritadi, amekaa kwenye nyumba ile waliyejenga pamoja na yule mwanamke. Sasa yule mwanamke ni Muislamu, yeye ni murtad. Sasa hapo ni vipi?
Swala zuri. Asema yeye wanaume wawili, mume na mke, wamekaa nyumba moja, Waislamu. Kisha yule mume kaenda kutafuta riziki akafanya kazi, akirudi ameritadi, ameacha Uislamu, amekosa Uislamu. Je, sasa itakuwaje katika nyumba? Nakwambia sasa itabidi hapo waachishwe sasa. Ima yule mume arudi katika Uislamu ama ile ndoa ikatwe. Kwa sababu ndoa haikai Muislamu na kafiri. Kama kurithi, Muislamu amrithi kafiri wala kafiri amrithi. Muislamu hawezi kumrithi mtu ambaye kwamba si Muislamu, hata kama ni babake ni mamake. Na sio kwa Muislamu hawezi kumrithi Muislamu hata kama ni mtoto wake. Kwa hiyo sasa huyo bwana akirudi, ima arudi katika Uislamu ama aachishwe na mke. Lakini itakuwa hawezi kukaa pamoja. Ikikaa pamoja itakuwa ni madhambi.
Amekataa kurudi Uislamu na familia yote iko pale, nyumba ni ya kwake
Basi aachishwe. Ameachishwa, aachishwe. Ende kwa haki, kwa mkubwa, kwa kadhi, ivunjwe ile ndoa.
na familia
Watoto atachukua mwenyewe sasa. Watoto ikiwa ni wadogo watakuwa kwa mama.
wako.
Ikiwa ni wakubwa itakuwa sasa ni wataulizwa wenyewe sasa. Na uzuri wa Uislamu ni kuna chama fulani kiwadhibiti wale watoto ili wasiharibike katika ile dunia. Itakuwa ni haki kama kuna chama fulani kama ni BAKWATA chama gani kifanye suluhisho kuwachukua wale watoto ili wasiwe wakartaji ule. Sawa. Naam.
Kwani shehe, samahani hapo hapo, hii umesema kwamba aende kwa kadhi, si ndio ikavunjwa. Kwani nafsi ya kulitaji tu si ndio ishakwisha, au inakuwaje hapo?
Swala zuri sana. Asema kwa kuwa ukishakurtadi ndio ishakwisha. Unajua sasa kuna kurtadi mwanamume na mwanamke. Unafahamu? Mwanamke ni mpaka zile siku zake zishe.
Zaida.
Kwa sasa mwanamume sasa unafahamu? Yaani sasa wewe ule mwanamke mume akirtadi atakuwa zile siku zake za eda kisha atakatika. Lakini sasa kwa utaratibu wenyewe yatakayesifanywa haraka mwanzo tuangalie suluhisho. Unafahamu? Tuangalie suluhisho vipi tutamfanya mwanamume arudi katika Uislamu. Tumpe muda fulani tu, asimuingilie mke wake, lakini apae nasaha. Tukiona imeshindika basi sasa hapo ndo sababu sasa huwezi kufanya jambo kwa wenyewe kwamba nini, darul mafasi daula mijabil maswali, darul mafasi, yani huwezi kuchukua jambo kwa haraka bila mtu hamjazungumza naye, hamjamnasi naye, hamjampa muda afikirie, aangalie. Kwa hivyo unaweza kukaa bila kustarehe, lakini kesi ya kusuluhisha imani. Ukiona amekataa basi sasa hapo kwisha, kwa sababu ule mwanamke amekatika ile ndoa, uko katika eda. Kwa hivyo katika eda, katika zile siku za eda ndio umesuluhisha mambo. Imemalizika eda twara tatu miezi mitatu, basi hapo sasa ndio kila maji ni njia yake. Naam.
Salamu alaikum. Sayyid, naona kwamba